Mtazamaji wa Mash TV, ni vibe la mzee wa Kigelegele mara baada ya kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-2. Ni Mzizima Dabi, Young Africans wenyeji dhidi ya Azam FC.
Ekotite, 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 wamepotea ekotite, wamepotea wameukwepa kwepa.
Kigelegele basi.
Dar es Salaam. Let me kumeza mate kidogo. Let me tupige kigelegele kidogo. Umia sasa, umia. Umia wewe, mbona una Tatuliwa uteteaji wa kombe letu msimu huu. Sisi au Dar es Salaam Young Africans kweli wamepambana nguvu nyingi, lafu nyingi, ingawa kuna baadhi ya maamuzi yalikuwa kama ya kina Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Ya, wapi? Vipi sasa?
Kuna maamuzi mengine ingawa yalikuwa ni yale yale ya kina Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Basi sasa.
Jumamosi, Jumatatu.
Hata herufi basi.
Sasa simeshasema Jumapili, Jumapili, Jumatatu. Kwa hiyo lakini mwisho wanaleta haya maamuzi ya kina Jumapili, Jumatatu. Sasa cha msingi sisi hapa tupambane kwa uwezo binafsi, tupambane kwa ubora wa mchezaji moja moja wa Young Africans. Quality ya wachezaji ndio itakaamua mechi kweli. Aziz Ki anatupia kamba tatu kulala leki, inaitwa hat-trick. Tunapata matokeo.
Ana uwezo, anaujua mpira, alikuwa anapunjwa hela.
Alikuwa anapunjwa.
Si ndio anataka kuaminisha watu. Kwa hiyo anataka acheze aonyeshe kile kiwango. Sasa ndio watu wanamwangalia hizo hela ulizokuwa unataka ulipe sawa na Aziz Ki. Haya, wewe baada ya kuja kwetu huku umeenda huko kwa lamba lamba. Haya, umeshakutana na Yanga mara mbili. Umefanya nini na Aziz Ki kafanya nini? Dada kijibu analo. Yeye akae atulie acheze kiwango chake. Asilete masiala mambo ya kupambana na Yanga. Yaani mamidomo ya watu yanalaani. Mimi nakwambia mdogo wangu. Yaani wewe amini. Wewe cheza uwezo wako. Mimi mbona nakuombeaga tu wewe mwenyewe tu jeuri. Acha maneno yako unapokutana na unapoenda kucheza na Yanga. Wewe tulia tu. Kaa tulia. Baada ya mechi inapokuja kukutana na Yanga, onyesha uwezo wako. Sio kabla hujacheza na Yanga unaanza mimi nitaifunga Yanga, uifunge Yanga wewe. Usapwala mtupu.
Vipi sasa tukimalizia sasa, pengine wenzenu wana kesho wana kibarua kizito. Wanatoka?
Samani ndugu Umia sana. Tafadhali.
Umekuja sasa.
Hawa bwana huyu kamwalika huyu. Just kuangusha. Tulikubaliana tukifungwa utaongea, tukishinda nitaongea. Wewe hii sasa silana hii. Azam bingwa.
Tunanyonya.
Kaka.
Ndio matokeo ya mpira kwa hiyo.
Sasa umia, usieti eti kwamba unaumia. Umia kweli. Oya huyu mimi naondoka naye.
Ondoka naye.
Haya utatembea kwa miguu.